Bana, kuhusu sakata linaloendelea kuhusiana na Diamond pamoja na Alikiba, ambapo wanaendelea kurushiana madongo mitandaoni na vitu kama hivyo. Jana of course Diamond alimaliza mzizi wa fitna baada ya kuandika posti ambayo hatujamwona Alikiba arudi tena kumjibu Diamond na vitu kama hivyo. Yakiendelea yale, tuliona video ambayo inasambaa ya Diamond akiwa na mdogo wake Alikiba ambaye ni Abdu Kiba, wakitaniana, wakicheza. Lakini baadaye kupitia ukurasa wa Instagram wa Abdu Kiba amekuja kuposti akaandika, sisi sio milima tumekutana leo, yani akimaanisha kwamba sisi sio milima tumekutana. Diamond, Ommy Dimpoz, Jux, Mbosso akawatagi, Bongo Flava akaandika, akaweka kopa ile kuonyesha ni upendo, alafu akaandika hashtag sumu. Baada ya kuposti hiyo, Diamond amekuja chini kwenye peji ya Abdu Kiba ambaye ni mdogo wake na Alikiba, akaandika my brother since day one, vijana wa chizo masizo. Akacheka, akaweka emoji ya fire, alafu akaweka emoji ile kama ya kombe hivi, taji fulani. Alafu Abdu Kiba tena akacomment pale akacheka sana. Hiyo ni kupitia peji ya Instagram ya Abdu Kiba. Lakini ukienda kwenye peji ya Instagram ya Kings Music, baada ya ili sakata kuendelea, watu kuona Diamond yuko na mdogo wake Alikiba, Abdu Kiba na nini, wana ball na nini, wako nyumbani kwa Diamond wanacheza ngoma ya sumu na vitu kama hivyo. Kings Music page imeandika, imeposti clip ikimuonyesha Alikiba anatoka kama kwenye mwanga fulani hafifu, anakuja alafu kama anacheza fulani hivi. Alafu akaandika picha ndiyo kwanza imeanza hii 2023, tembea kifua mbele, August to December, ngoma kila mwezi. Hiyo ni kupitia peji ya Instagram ya Kings Music. Lakini kwa sababu Diamond walikuwa wanaonekana wanacheza ngoma ya Sumu ambayo ni Alikiba amemshirikisha Marioo. Sasa Marioo amechukua ile clip amekuja kuiposti kwenye peji yake ya Instagram, ameandika binafsi nawapenda sana na kuwaheshimu brothers wote kwa sababu nyie ndio sababu ya nafasi yangu. Akaweka emoji ya kopa. Akaenda, naamini upendo umetawala sana mioyoni mwenu, japo kuwa sometimes mambo ya riziki ndo yanafanya kuwa kuna namna tofauti, but nothing serious. Let's take Bongo Flava to the top. Hiyo ni comment ya Marioo akiposti video ikionyesha Diamond pamoja na Mbosso, Jux, mdogo wake Alikiba ambaye ni Abdi Kiba wakicheza ngoma ya Sumu ambayo ni Alikiba amemshirikisha Marioo. Hiki ni kitu ambacho kinaendelea of course. Watu wengi walihisi labda hii issue iko serious sana, lakini the way wanavyocheza na hata ukiangalia clip ya Abdu Kiba na Diamond wanavyocheza, Abdu Kiba na kama anaongea maneno fulani ya kumkashu Diamond nini, acha sui na nini na nini, kuonyesha kwamba yani nachukia unavyoendeleza mambo yako na nini. Unajua sakata, watu walijua kwamba watu walihisi jambo liko serious sana baada ya kumuona Diamond amemuingiza mke wake na Alikiba kwenye hili sakata kwamba mimi nimekupita kila kitu. Wewe umeanza mziki muda, lakini mimi sijaanza muda, ila nimekupita kila kitu. Nimekupita followers, subscribers, ni nini, kimauzo, kimziki, kiuchumi, kinini, mpaka Mina anajua hicho, unaelewa eh? Alafu baadaye akamaliza kwamba unaniambia mimi nina roho mbaya. Kati ya mimi nina roho mbaya na wewe nani ambaye unashindwa kumsaidia mpaka mdogo wako na vitu kama hivyo. Mimi nimesaidia watu na vitu kama hivyo. So watu wakaona hili jambo sasa limekuwa serious sana, kwa sababu watu wameenda too personal badala ya kuzungumzia mambo ya kimziki na vitu kama hivyo. Baadaye sasa, baada ya clip ya Abdu Kiba na Diamond kuonekana wako nyumbani kwa Diamond, alafu Diamond anamshika Abdu Kiba, wanacheka, wanacheza na nini, design kama Abdu Kiba hataki kurekodiwa, lakini ndio hivyo ishatokea anarekodiwa, ameenda nyumbani kwa Diamond na nini. Watu wakasema aha, hili jambo bwana kumbe haliko serious kihivyo, kwa sababu inawezekana kama nilivyosema mwanzo, hawa washikaji wameshaamua kutengeneza maisha ya vile ku make attention ili kufanya biashara ya muziki. Ingekuwa ni issue ambayo iko serious sana, hata Diamond kucheza ngoma ya Alikiba ingekuwa ni issue ambayo isingeweza kufanyika. Kwa hiyo wao wameamua kutengeneza maisha yawe hivi ili wafanye biashara ya muziki. Nilishawaambia tangu siku nyingi sana, biashara ya digital bila kumake attention, bila kufanya kelele, Bado hujafanikiwa kwenye hii biashara ya digital. So Diamond na Alikiba wao wameshatengeneza dunia yao ya kufanya kelele kwenye mitandao ili wafanye biashara yao ya muziki. Wamefanikiwa kwa 100%. Nilishazungumza pia nyuma, Diamond na Alikiba kila mmoja anamtegemea mwenzake, na ndio maana Diamond akitaka jambo lake huwaga anamgusa Alikiba, kwa sababu akijua fanbase ya Alikiba ni kubwa sana, akigusa tu atapaniki, watafanya nini, kona yeye atafuatiliwa. Na Alikiba pia na jambo lake lazima atamgusa nani? Diamond, kwa sababu wanajua hakuna mtu mwingine wa kumgusa ambaye yuko level na wao. Wao ndio wanajua wapo level moja, na ndio maana wanajua how to control it. Wanajua namna ya kuwapaisha mashabiki, kuwaboost mashabiki wakapaniki na nini, lakini wao wanachofanya ni biashara. Wamewini kwa 100%. Kinachofanyiwa hapa ni biashara ndio inatakiwa kufanyika zaidi. No, wanasema nothing serious sana, kwa sababu ingekuwa ni serious hata Abdu Kiba asingekubali kutoka nyumbani kwenda kwa Diamond. Na inawezekana sisi tunachezewa tu, inawezekana kabisa Alikiba anajua kwamba mdogo wake yupo kwa Diamond. Sometime inawezekana hata wana tweet, wanatuma hizi comment, anatuma nini, Diamond kakaa na Abdu Kiba pembeni. Kwa hiyo jamani, msivichukulie vitu serious sana, wenyewe wanafanya biashara. Mimi naitwa Elmando Pablito Escobar kutoka hapa Bongo5. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kiburudani.